Kibinadamu huwezi kuzungumza.
Au ana comment vibaya pale kwenye picha ya mtoto
Wana comment vibaya.
Yes.
Na kama mzazi kiukweli lazima itakuumiza.
wako pale, yeah. Mm.
Haikukutisha hiyo?
At first sikutaka kabisa mi account ya mwanangu Instagram.
Mm.
Then baadaye kuna mtu ambaye huwa anaongea naye, yani mentor wangu, akaniambia like, fungua account despite the fact that wataongea hivi, wataongea vile, au despite that kuna wengine hawatakuwa wazuri, lakini pia account inaweza ikaja ikawa ni biashara baadaye, inaweza ikawa ni business, unamtengenezea mazingira, sababu tayari wewe ni maarufu, mama mtoto ni maarufu, hiyo account inaweza ikawa ni mtaji kwake.
Mm. Okay, yeah. Mm. Mm.
Okay.
Oh.
So yes, nilifikiria yote hayo, lakini nikasema anyway, acha nifungue account kwa sababu mwisho wa siku followers wengi watatoka kwa mamake na followers wengi watatoka kwa babake. So tukicombine followers wa mama na baba ni wengi, alafu mwisho wa siku sio wote ambao watakuwa ni wabaya.
Mm.
Yes.
Taga bahati mbaya.
Eh,
Eh.
Aisee, inabidi ufanye mpango. Kwa hiyo swala la wewe kuwa baba lakini pia kukubali majukumu inabidi tukupongeze kwa sababu bado ni kijana mdogo.
Mm. Yeah. Mm.
Najua bado kulikuwa na mengi yale ya bata ya ujana, lakini bado umekubali jukumu lako kama baba.
Mm.
Kwa hiyo tunakupa hongera sana.
ah, nashukuru sana. Sema ni nahisi pia ni tamaduni ile kwamba watu wanaamini kwamba ukiwa na mtoto basi kuna baadhi ya vitu vitabadilika. Yeah, vinabadilika, lakini sidhani kama ni vyote. Kuna vitu ambavyo mtoto hawezi kukuzuia kuvifanya.
Okay.
Unajua, yeah, kuna vitu ambavyo hawezi kukuzuia.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nadhani wasiogope kwamba kuna challenges.
Mm.
Inawezekana pia yeah, kuna vitu utaviacha, kuna vitu utaendelea kuvifanya.
Yeah.
Mtoto sio kwamba kikwazo kwamba nikipata mtoto sasa itakuwaje sasa.
Mm. Labda kwa uchache vitu hivyo, kwa mfano kama kipi?
Kwa vitu ambavyo yaani kuna ile kukua tu unahisi kwamba tayari imeshakuwa kwamba kuna mtu ambaye ananitazamia na sio mara moja tu au mara mbili, ni mtu ambaye atakuwa ananitazamia milele mpaka pale labda Mungu ataponihitaji.
Yeah. Mm. Mara mbili. Mm.
Lakini for now kuna vitu ambavyo unajua kabisa bwana, hata kama ni budget ya hela basi inabidi iwepo.
Mm. Yeah.
Kama kuna emergency money ulikuwa hujui kuweka basi inabidi uweke.
Eh. Yale matumizi yasiokuwa na msingi unapunguza.
Yes, kuna hayo sasa. Yeah, lakini ile ku hang out labda na washikaji au nini haimaanishi kwamba inabadilika, sababu hawa hawa ambao tunashinda nao tunakula nao bata ndo wale wale ambao ni baba tayari wana watoto majumbani.
Yeah. Mm. Mm.
Ni wachache lakini ambao wanaelewa hicho ambacho unakielewa.
Mm.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba wakati mwingine sio umri ambao unaweza ukakufanya uwe matured.
Yes.
Mm.
Yaani si umri ambao unaweza ukamfanya mtu kuonekana kwamba amekua.
Mm.
Ndio maana nikasema kuna watu wazima lakini bado hawako matured kiumri.
Yaani bado kidogo nilitaka kumuuliza, je, mababa watarajiwa wanakuaga wanafundwaga na wenyewe? Maana naona ana experience, alafu sitaki kuamini eh.
Unataka kuchukua kichwa nini? Kwanza Tbway tuna mengi, najua tuna
Naam.
Yeah.
mengi sana.
Mno.
Wanasema kwamba baby mamako ni Kimnana, ni mmoja kati ya wasichana maarufu kwenye mitandao.
Yeah, Kimnana. Yeah.
Yeah.
Wanasema Kimnana ni Slay Queen.
Mm.
Sasa ulikuwa unapita tu mzee
Sidhani.
Mariamu.
baba kitu kikajipa, ama kulikuwa na mipango endelevu?
Mariamu, Mariamu.
No, I think watu unajua huwezi kumjudge mtu mpaka ukikaa naye ukamjua vizuri.
Mm.
Na nadhani kama angekuwa ni Slay Queen basi ingekuwa ni mapema sana yeye kusema kwamba anataka mtoto a relax, a chill, kwamba maisha mengine yaendelee. Sababu tumeshazoea Slay Queens mjini hapa. Kwenye pochi tu usipokuta vidonge vyetu, basi kuna vitu ambavyo utavikuta ambavyo hataki hata bahati mbaya itokee, right?
Mm.
So Kimnana ni msichana ambaye pia nimeweza kumdate kwa muda mrefu sana, na hii ya swala la kupata mtoto haikuwa kwamba ni bahati mbaya au imetokea tu, ni kitu ambacho sisi tulikuwa tunataka.
Okay, mlipanga.
Yes, tulipanga kwamba bwana, mwaka huu tunaingia 2020 tuingie basi na mtoto ujue, yani imefika point kwamba time pia imeruhusu. Obviously mwanzoni pale kuna ile kuogopa kwamba itakuwaje na nini na nini, lakini yeah, wanasema kila mtoto huja na sahani yake.
Kuogopa kwa maana ya kuogopa majukumu yatakavyokuwa au kuogopa kwamba niko na mtu wa aina gani ataweza kuwa mama, kwa maana ya kumzungumzia Kimnana.
No, no. No, kudate mtu unamjua kwamba huyu anaweza kuwa mama.
Yeah.
Unajua hata kwenye mazungumzo tu mkikaa mkipiga story, unajua huyu anaweza kuwa mama, huyu hawezi. Huyu anataka au mimi namforce, yani ile unajua tu kwenye mazungumzo.
Mm. Utayari.
Yes, kwamba bwana huyu sawa, huyu hapana, hayuko tayari. So sio kwenye kutaka kuwa na mtoto au nini, no, ni ile tu kwamba Je, sisi tunaweza? Unajua, kwa sababu ni mtoto wetu wa kwanza, kwa upande wake ni wa kwanza, kwangu mimi ni wa kwanza, afu pia ukizingatia umri, wanasemaga saa nyingine inabidi sijui ufike miaka mingapi na nini, lakini pia sisi tuliona kwamba time imeshafika.
Mm. Mm. Mm.
Na mtoto mzuri ni yule ambao unakuwa naye.
Mm.
Unajua wewe unakuwa naye anakuwa, yani mnakuwa ni washikaji, na ukiachana anakuwa ile kama sisi tulivyozoea wazee wetu, unakuta mzee mpaka anazeeka, wewe una kijana sasa mnashindwa kuzungumza lugha moja.
Mm. Mm.
So tulikuwa tayari, lakini tu ni ule uoga tu kwamba tunaenda kuwa wazazi afu ni wapya katika hili swala, hakuna ambaye ana experience, mimi sina, yeye hana. So hiyo ndio ilikuwa uoga wetu.
Na tunamzungumzia Kimnana, msichana ambaye nimesema anafahamika kwenye mitandao kwa maana ya kwamba kuna watu wengi, vijana wengi kama wewe ambao wakipita kwenye Instagram yake wanafungua, wanamwangalia, wanaangalia nini anafanya na nini anaposti.
Yeah. Yes.
Mlipatana wapi mwenzangu mpaka mkaanzisha mahusiano?
Mimi nimemjua Kimnana before hata hajawa maarufu.
Tbway Mo.
Yes, way back.
Mm.
Yani kabla, yani nahisi hata tukirudi nyuma kama ni miaka 6 au 5 hivi, kabla hata Instagram haijapamba moto hivyo, yani ujue.
Mm.
Kabla hata trends hazijaanza au kiki zilikuwa bado.
Mm.
Ilikuwa ni way back. So nimemjua zamani na nilikuwa na muda mwingi sana wa kujua tabia zake, kurekebishana, unajua, kufundishana. Na hizi kuna vitu amevijifunza kutoka kwangu na mimi kuna vitu nimejifunza kutoka kwake. Yeah.
Okay. Kandi, unamsikia Tbway? Si hatutaki kukutenga, kwa hiyo kama kuna lolote unataka kuchomeka hapo unaruhusiwa, yani ruksa kabisa. Si unajua Tbway ni kijana alafu Okay. Sawa, Tbway anasema kwamba walipanga, haikuwa ni bahati mbaya kama watu wengine wanavyosema, au hatuwezi kusema bahati mbaya, wakati mwingine tunasema ni baraka ya Mungu. Maana ukisema bahati mbaya ni kama pia umemkataa yule mtoto.
Yeah. Ni kweli.
Maisha yamebadilika kiasi gani tangu uwe baba au tangu upate mtoto?
Na uoga wangu kwanza ilikuwa ni kuna baadhi ya marafiki nilihisi nitawapoteza. Unajua ile kwamba bwana wewe tayari dingi, unajua ile baba ile, lakini nilikuja kugundua kwamba society yangu au marafiki ambao wanizunguka wengi tayari ni baba wana watoto, unajua.
Mm.
So ilikuwa ni rahisi mimi ku blend in now, kupata ushauri kutoka kwao. Ilikuwa rahisi mimi kupiga nao story, unajua.
Mm.
Na vitu ambavyo vimebadilika na hisi sasa hivi najifunza vingi, kuanzia pampers ambazo zinamkataa mtoto na mpaka zinazomkubali.
Mm.
Kujua kwa nini halali, kwa nini analia, unajua ile.
Analia.
Yes.
Bata nini kama kawaida
Yeah.
Mm.
unaendelea?
Yeah. Sema tu corona labda ndo imezuia hilo swala, lakini bata nilikuwa naendelea kama kawaida. Sema tu ile kurudi on time. So peana shift tu.
Mm.
Yeah, mimi nikiwa, kwa sababu kazi zangu mara nyingi ni za usiku.
Okay.
Events na nini na vitu kama hivyo. So mimi nikirudi usiku nalala, yeye akiamka zamu yangu namchukua Sky naenda nakaa naye. So yeah.
Mi bado nina mengi.
Mm.
Anaitwa Sky, anaitwa Sky. Mi nina mengi bado.
Yeah, it is. Thank you.
Nafikiria kwa nini mliamua kupanga kupata mtoto kabla ya kuingia kwenye ndoa, kama mliamua kuwa na, yani kama mliamua kwamba sisi tunataka kuwa na future, sio kwamba tunataka kudate afu tuishie hivi hivi. Kwa nini itokee kabla ya ndoa? Au huna mpango wote wa kuingia kwenye ndoa kwa sababu bado kuna ujana, unaona kuna kitu utapoteza. Tutakuja kuanzia hapo tutakaporudi, lakini tulikuwa tunamkaribisha hivi Tbway ambaye tuko naye hapa.
Yeah. True, yeah.
Na leo Tbway bwana hatumwachi uendi popote mpaka tumalizane na baby mama yetu. Sasa leo itakuwa baby mama, leo itakuwa baby daddy.
Yaani no, baby daddy eh?
Leo baby daddy leo.
Okay.
Kwa Tbway yuko hapa hapa, aendi popote, wewe endelea kusikiliza.
Eh. Alafu na ushahidi unajua nimeweka pale. Nishaweka ushahidi.
Naona yani inakuwa kama kazuri.
Eh.
Okay.
Oh, okay.
Yes, kwenye makabila mengi sana, Keza, Kazuri, Kihaya, I think watu wa Uganda pia, Rwanda, hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Wakisema Keza ina maana ni Kazuri. So hilo ndio jina lake la Kilugha. Lakini Sky ni jina ambalo nilisema awe wa kiume awe wa kike, mtoto wangu yoyote ambaye atakuwa wa kwanza lazima abebe hili jina.
Mm. Mm.
Kwa hivi Sky ni unisex kwa hiyo.
Yeah, ni unisex name.
Eh, ni unisex.
Mm.
Ni unisex. Anaweza kawa nao wa kiume, anaweza kawa nao wa kike. So Sky ilitokana vipi? Mimi nilimpoteza mamangu.
Okay.
Na ndo alikuwa mtu wangu wa karibu sana.
Pole sana, pole sana.
Yeah, na miaka kama 3 iliyopita. Na alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Ndio nilikuwa naishi naye nini kila kitu. So ile time ambayo mimi nilikuwa na heal, kila mtu alikuwa ananiambia your mom is in the sky.
Mm.
Mamako yuko mbinguni, mamako yuko juu, yani hivyo unajua ile.
Mm.
So ile pia ikanipelekea mimi kwamba okay fine, mtoto ambaye nitakayempata nitampa jina ambalo at least litakuwa linanikumbusha kitu ambacho kilikuwa so important kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Sikutaka kumpa jina la mama yangu kwa sababu sikujua atakuja wa kike au wa kiume.
Mm.
So nikaliandaa Sky kwa yoyote ambaye atakayekuwa.
Kwa hiyo ina maana real name ya ni Sky ni hiyo K ya ambayo inaandikwa katika cheti cha kuzaliwa ni Sky.
Real name ni Sky. Cheti chake ni Sky Tony Albert. Yes.
Wow.
Kandi, una swali lolote kwa Tbway? La Sky.
Mm. Mm.
Okay. Mm.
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 Mm. Mm.
Tbway iwe ni maarufu, Kimnana pia ni maarufu kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Wakati Kim ni mjamzito, kulikuwa na maneno mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao.
Yes.
Yani.
Watu walikuwa wanajiuliza huyu mtoto ni wa Tbway au mtoto wa msanii?
Ehe.
Maneno mengi alikuwa anasema kwamba Tbway ikabeba zigo, lakini zigo bwana la msanii.
Mm. Mm.
Na wewe ulikuwa unayaona hayo maneno. Haya
Mm.
Yeah.
maneno yalikuwa unayachukuliaje? Yalikuwa yanakuumiza kiasi gani ukiwa kama baba?
No, kwa nature yangu ya kazi na nilivyo nahisi nimezoea hiyo impact.
Mm.
Mm.
Toka kipindi naanza mimi niko kwenye industry ya entertainment kama huu ni mwaka tuseme wa 7, kama sikosei, na nimeshajijenga kwenye hiyo situation kwamba utaamka kesho asubuhi utakuta gazeti limeandika hivi.
Mm. Mm.
Kuna wale watu wa muhimu ambao ni nyumbani, familia, I think ndo watu important wa kwanza ambao wanabidi wajue kinachoendelea, lakini wengine wote kama waliweza kuona kule watabaki pia kujua ukweli kule kule, kwa sababu you can never be perfect kwa kila mtu.
Mm.
Huwezi kuwa kujijustify au kujieleza kwa kila mtu. Kuna mtu mwingine hata ujieleze vipi, hamna una lolote wewe, unajua eh? So I think wa muhimu zaidi wa kuwaelezea ni familia, ambao kitu na ambacho kitu chochote kijitokeza kwenye mtandao ndio watu wa kwanza ambao wananipigia, na nahisi ndio wanaoumia zaidi tofauti na watu wengine. So hiyo niliona na mengine pia niliyaona, lakini kwangu mimi alikuwa ni kawaida, and the fact that nilikuwa najua kinachoendelea.
Mm. Sasa kwa nini walikuwa wanamuhusisha Kim na msanii? Ina maana kwamba bado kulikuwa na ukaribu kati ya Kimnana pamoja na msanii mpaka alipokuwa mjamzito akahisi ndo baba mtoto?
No, kulikuwa hakuna ukaribu, na nahisi tu ni kwa sababu aliweza kufanya ile project ikaenda, so
Mm. Mm.
Mm.
watu wakawa wamelipelekea kwamba ndio hivyo, yani kwamba yule mtoto atakuwa ni wa kwake tu.
Mm.
Alafu ukiangalia pia msanii naye ana watoto wengi, yani sehemu tofauti tofauti,
Mm.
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 so rahisi wakapelekea moja kwa moja kwamba atakuwa na huyu pia atakuwa ni wa kwake tu,
Mm.
Mm.
there is no way out.
Okay. Mm.
Na kama unaona ile time ya Kim miezi yote 9 alikuwa hayuko tena kwenye mitandao, before hata miezi ile 9 alitengeneza ile ground ya kwamba okay, let me take a break, nitoke kwanza huku.
Mm. Alipumzika kidogo.
Mm.
Hiyo yote ni kwa sababu kuna pressure ambayo tulikuwa tumeshajiandaa, tunajua hii pressure itafanya nini, itakuja,
Mm.
Takuja.
yeah, itakam. Na tulikuwa we were already prepared. Hata mtoto atakapozaliwa, itapofika 40, picha zake zitapoanza kutumwa, tulikuwa tushajiandaa kwamba bwana, itakuja ikusanywe picha ya mtoto hapa, itakusanywa na picha ya mtu mwingine, atasema na
Mm. Eh. Mm. Na yeye.
Na ndo kilichotokea.
huyu mwingine. Yes, so tulikuwa tushajiandaa.
Eh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu amebeba sura ya baba kabisa yani.
Yani ase.
Lakini marafiki, ni kweli marafiki wamegharimu kwa kiasi fulani mahusiano yenu wewe na Kimnana,
As in kugharimu.
kwa maana ya kutoa labda zile siri zenu au kitu ambacho kinaendelea kwenye mahusiano.
Yeah, ni marafiki na hilo pia tulili experience sisi, na mpaka nilijaribu kumwambia, nilimwambia mimi nikamwambia like okay, let's do this, tuchukue mfano, kwa sababu mimi sina
Mm. Mm.
Mm.
marafiki ambao naweza kusema nikaongea nao kesho nikakuja kwenye mitandao, kwa sababu mimi nafikiri marafiki zangu ni matured zaidi, tofauti na mwanamke anakuwa na marafiki tofauti tofauti.
Mm. Mhm. Wa kila aina ya.
Yeah, so the trick ambayo mimi nilimpa, nilimwambia chagua marafiki zako ambao unapenda kupiga nao story, kila mmoja mpe story yake.
Mm. Yeah.
Mhm.
Umeona? And then ile story itakapovuja kwenye mitandao utamjua mbaya wako ni nani.
Ehe.
Ah.
So akachukua ile and akaifanya Kuifanya, then akaja akagundua kumbe kuna rafiki yake wa karibu sana ambaye ni anashinda naye, anakula naye, anapiga naye story, tukigombana mimi na yeye anamsimulia, anamuomba ushauri, unajua zile.
Mm.
Kumbe ndo yule yule mtu ambaye anapeleka ile zile story kwenye mitandao ya kijamii, na ili story iwe nzuri lazima pia uweke na uongo, unajua bwana walipigana, akapiga, akamtoa nje, akatupa na vitu, unajua zile.
Waongeze na chumvi wenyewe wanasema. Mm. Mm. Mm.
Kumbe ni no, walipigana labda ndani wakagombana, ikaishia humo humo. So yeah, marafiki wanachangia sana kwenye kuvunja mahusiano, especially na kupeleka pia kwenye mitandao kama hivyo, kuspread the news.
Mm.
Lakini kama watu wakiweza kugombana wao au kupigana wao au siri kabaki tu kati yao wawili bila kumshirikisha mtu wa tatu, sidhani kama kitu kinaweza kaenda. Na siku hizi kila mtu anataka awe mhadithiaji.
Ndo.